Matajiri jamani.
Bao ni serikali
Ah, kila kitu the big boss huyu hapa. Kwa hiyo mmoja mawili matatu. Huyu ndo tajiri wa chini. Na ndo show yote anaisimamia tarehe 26 Morogoro, mambo yote huyu. Big boss wapi mawili matatu wakuone bwana. Hela yako ya halali linga bwana.
Kuna ukweli gani kwenye hili sasa?
Lakini mnamjua kidogo kwa mambo ya nyuma kidogo.
Kuna ukweli gani kwenye hili?
la
Kumsimamia Chino shughuli zake, magari, nini, muziki wake.
Chino ni mdogo wangu, familia yake na adabu yake ndio inafanya mimi niweze kumsupport na pia yeye anasupport.
Sawa sawa. Ni kwa kipindi gani tangu anze biashara ya Chino mpaka sasa hivi anafikia hatua kwa sababu kubwa ni yake ya kwako?
Yu karibia kwenye mwaka wa pili.
Okay. Kwa hiyo unaenda kama manager au ni investor, una invest tu kwa Chino?
Ndo big boss.
Yule tuseme okay. At the same time managing, at the same time supporting.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho umeamua kuona biashara kuisimamia kwa Chino hii inarudi katika kuwa dansa na muziki sasa hivi imekuwa na perform vizuri?
Ndani ya Wanaman utaona vitu vingi sana, franchises, biashara mbalimbali. Kwa hivyo sisi ni familia, kwa hivyo not as investor but Chino ni mdogo wangu na kama familia tunaishi pamoja, tunasaidiana. Sio mimi tunamsaidia yeye, hata mimi saa ingine yeye
Sawa sawa. Wapo wasanii mashabiki wakisema yale magari na nyumba ambayo anaishi Chino zote zimetoka kwako.
Chino ni kama mnavyoona ni mchapakazi. Kwa siku wiki anaweza kupiga show 4, 3. Yale ni matunda yake na bidii yake mwenyewe Chino.
Sawa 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 sawa, the big boss.
Sawa sawa. Mchungaji alisema kitu Chino pale, amesema kwamba wewe bado utakuwa
Jamani mimi ndo nitakuwa balozi mwanzo hadi mwisho. Sawa jamani, kwenye jambo letu hilo Morogoro tarehe 22. Kwa hiyo mje kwa wingi mjitokeze. Leo kaonekana the big boss, basi msiwe na maswali, comment za kutosha. Si unajua mpewa hapo konyeki. Sina ya kusema sana na habari, nakupendeni na tufanya dunia inatuheshimu, dunia inatuangalia kwa ajili yenu. Nakupendeni sana na habari. Mama Kizimkazi ya kuangalieni na nyie mpewe kipaumbele, mpewe mikopo. Waandishi wa habari wote na nyie nao mpewe mikopo kwa sababu mna familia, mna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo nakuombeni kila siku mama naye akufikirieni mpate mikopo.
Sasa ngoja sasa mchungaji tumalize. Unazungumza chochote kuhusiana na sakata la wasanii, kuhusiana na mashows na Kenya na nini?
Tumekasirika, msanii wetu mkubwa Diamond kafanyiwa mambo yasiyofaa. Tumekasirika kwa sababu ni management imeshapanga aanze kuperform Diamond alafu ndo aje mwingine. Kwa hiyo tunaisikiza management ilivyopanga, wa kwanza perform mdogo wangu Simba Diamond, ndo afate yule kichogo.
Kazi karibu.
Karibu na Simba ana jina kubwa katika nchi yetu ya Kenya, wanampenda watu wengi na ndo msanii mkubwa anaoifanya Kenya, anaingizia pato kubwa la hisa la nchi. Akiingia akipiga show mapato mengi yanapatikana kwenye ile nchi.
Sema management.
Jamani, tajiri kaniacha jamani. Tajiri kaniacha bwana.
Tunamaliza na hilo, la msingi sana, hili la msingi sana kwa sababu la msingi sana pia.
Tajiri kaniacha bwana. Tajiri kaniacha bwana.
La msingi sana pia.
Nakosa hela bwana na habari.
Kwenye ile show, kwenye show ya Uganda Harmonize ambayo ataenda kufanya, aliposti kwamba ikifika huko atakaoleta vurugu kwanza tunapigana vitasa, baadaye show inaendelea.
Kwani yule amumjui mdogo wangu akili yake si kasorobo yule. Yule sasa ndo anafaa. Yaani wale wangemfanyia fujo wa Kenya yule Harmonize mtu anakula kuku wanne wangechimbika. Sasa Harmonize hata baba ana apigana na kondakta itakuwa kwenye show. Acha njaa.